Za Tanzania, timu ya kwanza kuingia kwenye hatua ya makundi ni Simba Sports Club. Sasa namshangaa yeye anasema kwamba eti jana sisi ilikuwa chizi karudi tena kwenye hatua yake. Na nadhani Nasoro hajifahamu. Yeye anakumbuka na anajua kwamba tunaposema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, tunapokuwa na nia hatujapata ushindi, lazima pale aondoke mtu. Tumecheza na timu moja inaitwa Plateau. Kama unakumbuka, kuna mwaka tumecheza na Plateau ya Nigeria. Plateau nyumbani kwake tumemfunga goli hili moja, tukaja hapa tukatoa sare. Lakini tayari tushafanya nini? Mguu mmoja uko wapi?
Uko ndani.
Uko ndani. Tumekuja kucheza na Wydad. Sawa. Timu nyingi tu tulipokuwa tunasema kwamba hapa hatoki mtu, na kweli hatoki. Yeye anajua. Na hilo neno la kwa Mkapa hatoki mtu hawakulileta wao, tumelileta sisi katika mashindano ya Afrika. Sisi ndio waasisi wa hilo neno la kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo hilo inatakiwa walitambue watu wa Yanga. Si umenielewa? Nasoro pamoja na ndugu yangu yule pale bwana Uchebe, inatakiwa walitambue sisi ndio waasisi wa kila kitu katika mpira wa nchi hii. Hizi timu nne mpaka leo wanajivuna wao, wanasema kwamba tumeingiza timu nne. Hawajui chanzo chake ni nani. Chanzo chake Mohamed Dewji Mo ndio chanzo cha timu nne kuingia. Kwa sababu miaka 10 iliyopita alikuwa ameweka nadhiri kwamba baada ya miaka 10 kwanza nataka kila mtu Tanzania aiseme Simba tu. Yaani mdomoni mwake aizungumzie Simba. Nasoro hapa ametoka katika mazungumzo yake zaidi amemzungumzia nani?
Simba.
Simba. Kwa nini asizungumzie Yanga? Umeona tofauti hiyo? Halafu Mo akasema kwamba katika hii miaka 10 nataka niweke Simba kwenye renki ya kimataifa Afrika. Sasa hivi uko wapi?
Mbali zaidi.
Ametoa kwanza, ametoa ukiacha ile mashabiki bora ambayo tulikuwa hatujaipata tangu izaliwe Tanzania. Katika mashindano ya Afrika tumepata mashabiki bora cheti. Tumekuja kupata medali ya mchezaji wa goli bora katika mashindano ya CAF. Mwaka huu tumepata nini? Mwaka huu tumepata mchezaji bora ameingia kwenye kundi. Tumekuja kupata na timu bora. Sasa uje kufananisha na wao. Wao ndo kwanza wanaanza. Alafu uje kusema kwamba eti wote tuko sawa, tuko poti 1, sijui poti 2. Hii poti 2 haelewi hata maana yake. Katika upangaji wa timu ndio nasema hao wataingia kwenye kapu la kwanza, hao wataingia kapu la pili. Lakini kwenye renki za CAF yuko mbali sana na mimi. Ajitahidi, sio mwaka mmoja tu. Ni timu tatu tu Afrika mpaka sasa hivi ambazo ziko kwenye consistency ya miaka 7 mfululizo kuingia hatua ya makundi. Sio hatua ya robo, hatua ya makundi. Yaani unapoingia kwenye hatua ya makundi kuna rekodi yake unawekewa pale. Kwa hiyo niko mimi, yuko Mamelodi, yuko na Ahali. Basi Afrika. Kwa nini hawapo wengine wote? Hata Mazembe hayupo, hajachukua ubingwa Afrika.
Amechukua.
Lakini hayumo kwenye hilo kapu kwa sababu hakuwa na consistency ya kuingia mara kwa mara mfululizo. Lakini mimi tayari nimo. Wao wanaita mwaka robo. So, si umeelewa? Lakini wao jana juzi wanachekelea kuingia makundi. Umeona tofauti hiyo?
Mambo yalikuwa ni magumu. Dakika zote 90 zilikuwa za kung'ata meno.
Uchebe yule pale ndugu yangu nimemwona kwenye klipu yake moja alikuwa anatangaza ubaya kabla ya mechi. Uchebe yule pale aje akatae. Alikuwa anatangaza uadui kabla ya mechi. Anasema kuna watu wanatuhujumu na hii mechi ni ngumu sana, na kweli kaiona ugumu wake. Na baada ya mechi Ally Kamwe anasema mwenyewe kwa kinywa chake kwamba hatukuwa sawasawa, hatukuwa salama. Hawa jamaa walijiandaa nje na ndani. Sio, umenielewa? Hawa watu ni wagumu kweli kweli. Yaani mpaka tunavuka hatua hii, basi Mungu mwenyewe ndo alotujalia kuvuka.
Wanasema kwamba mlikuwa mnaisema bure sana, wenyewe wanaingia bure uwanjani, lakini nyie mmeingia kwa fedha, ila wapi uwanja mtupu.
Uwanja si mtupu. VIPA tayari ilishakuwa sold out. Platinum ilishakuwa sold out. Hizi sehemu zingine kulikuwa na asilimia 45, 50. Sasa uko tupu wa vipi? Ule uwanja milioni 60, watu 60,000. 60,000 sio mchezo. Sio, umenielewa? 60,000 sio mchezo, na ndio maana wao Walipoona 60,000 hata 50,000 hawezi kupata, hata 40 hawezi kupata, wakasema kwamba mechi diwale kama sikukuu ya Kihindi.
Bure. Kama sikukuu.
Ya Kihindi bure. Si umenielewa? Lakini jana watu walikuwepo na fedha imepatikana. Yule aliyesema kwamba eti watu walikuwepo pale hata milioni 2 hazipatikani, nenda akaulize kampuni ya nani
N-card.
N-Card, akaulize hawa Simba waliingiza kiasi gani, ataambiwa. Asiwe anakurupuka tu mazungumzo yake. Si umenielewa? Na hawa huwa wanapenda kuzungumza kwamba eti timu yao hata aje nani anakufa, hata aje nani anakufa. Tayari yule jana juzi yule nani Malawi alikuwa anawasababisha wanashika chupi.
Mambo yalikuwa magumu.
Mambo magumu kweli kweli. Kama kungekuwepo VAR hawa hawapo.
Kwa nini unasema hivyo?
Uliangalia jana mechi ya Madrid na nani?
Na Barcelona.
Na Barcelona, uliangalia? Kumekataliwa goli ngapi?
Goli kadhaa.
Goli moja imekataliwa la Mbappe. Dhahiri kabisa. Lakini ulipokuja mstari kaambiwa wafanya nini? Kaambiwa offside. Wakati tukiangalia kwenye mstari hayuko kwenye offside. Ila VAR imemkataa. Si umeona akili ya VAR? Wanaokuwepo kwenye VAR ni wanadamu kama wewe. Wana uwezo wa kutengeneza kwenye kompyuta kuchora mstari wao wanavyotaka wao. Alafu anakuambia hii sio kweli. Si mpaka leo wanalia? Uchebe huyo hapo mpaka leo analia. Goli la Aziz Ki South Africa mpaka leo analia Uchebe yule pale. Na ukimtazama machozi anayo kweli. Si umenielewa? Mpaka leo.
Mpaka leo goli la Aziz Ki la wauma.
Kwa sababu ya nini? Hakuna VAR. Lakini refa akigeuka tu, kwa sababu refa nafasi yake pale ni sekunde hii.
Lakini kulikuwa kuna VAR kipindi kile.
Ilikuwepo VAR.
Ilikuwepo ila kwenda kutizama.
Ndio kakataa.
Bado maamuzi yanabaki kuwa ya muamuzi wa.
Si ana kitu ambacho kinamueleza hapa. Yule wa ndani anamwambia endelea tu bana. Watu wanaendelea. Kwa hiyo kama Uchebe juzi ingekuwepo VAR, Uchebe leo hayupo na usingemwita hapa kuzungumza naye.
Angengoka.
Angeondoka. Ule mpira wa kurusha asingekuwepo.
Kwa hiyo lile lilikuwa goli.
Wewe kwani uliona nini? Ulitoka nje?
Mimi nilisikia firimbi ilipulizwa kabla hata ya mpira kuguswa.
Kwamba ilitokea nini? Kulikuwa na faulo au kulikuwa na offside?
Nimejaribu kurejea rejea mara kadhaa lakini bado sijajua.
Huwezi kupata kwa sababu VAR hakuna. Lakini kwenye kamera zetu hizi kila ukitafuta kwenye klipu zetu huwezi kupata pale palitokea nini. Sasa angekuwepo yule leo hapa ungemwita, wasingekuja wote wale, na Asoro asingekuja, Uchebe asingekuja. Lakini wamekuja kwa sababu ya nini? Kwa sababu wamo.
Umeionaje safari yao sasa kwenye hatua ambazo huwa ni ngumu sana?
Au hiyo safari ya huko ndio tutajuana huko huko. Huko ndio kila mtu kivyake, utafute pointi 3 nyumbani kwako, utafute pointi 3 ugenini. Sasa wao wanashangaa kwamba eti mimi mpira niliocheza kule wapi Nsingizini na niliokuja kucheza hapa ueleweki. Kwa mfano ningekuwa kwenye makundi nilikuwa nimekusanya pointi ngapi?
Kwenye makundi ungekuwa umekusanya pointi 4.
Pointi 4. Ugenini nimekusanya pointi 3 na nyumbani pointi 1.
Moja.
Sasa kuna shida hapo?
Hakuna
Hakuna shida. Wao wangekuwa wamekusanya pointi ngapi? Kama tungekuwa kwenye makundi kule wamegongwa, huku nakusanya pointi 3, una pointi ngapi? Sisi zingebaki 3.
wangebaki na 3. Sawa sawa na Silver Strikers.
Sasa 3 na 4 ziko sawa?
Haziko sawa.
Kwa hiyo hivi vitu wanatakiwa wawe wanavijua. Mpira unahesabu ngumu sana. Kwa hiyo huko tunakokwenda kila watu kivyao. Wasitegemee mtu kwamba eti mimi namtegemea huyu sijui hiyo haipo.